Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nare takbir, nare risala, nare haidari. Alhamdulillah, alhamdulillah alqail wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin alqail الحسين مني وأنا من الحسين مع الصلوات.
Allahumma salli ala Muhammad.
اللهم صل وسلم وبارك على نبينا Muhammad وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، leo ni siku adhim, ni siku ya Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, kipenzi mjukuu wa kipenzi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunapokumbuka maqtal Hussein, kuuawa kwa mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunakumbuka dhulma iliyofanywa dhidi yake, dhulman wa udwanan, dhulma na uadui wa wazi juu ya haki ambayo aliyokuwa akiipigania Imam Hussein katika jamii. Imam Hussein alilelewa katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Hussein ni katika vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunashuhudia alivyopigania haki, alivyotetea utu na ubinadamu katika ulimwengu, na athari zake zinaendelea mpaka leo, kwamba Imam Hussein athar za kutetea haki za kibinadamu yeye ni msingi aliyoupokea kutoka kwa babu yake Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wassalam. Kuua nafsi ya Hussein ilikuwa ni dhulma, na Mwenyezi Mungu anasema aliuawa kwa dhulma na uadui. Sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ambayo inajumuisha viongozi wa dini mbalimbali na watu wa mila na wa madhehebu yote, tunaungana katika huzuni hii kubwa pamoja na ndugu zetu wa Koja Shia Ithna Asharia kuonyesha huzuni yetu kwa matendo ya dhulma ambayo yaliyofanywa dhidi ya Imam Hussein bin Ali pamoja na aliyoambatana nao pale katika ardhi ya Karbala, Iraq, ardhu dhati karbin wa bala. Ni mambo mengi yaliyopatikana, ni mambo mengi yaliyotokea. Tunaungana katika huzuni hii, tushikamane na Imam Ali ibn Abi Talib, tushikamane na Imam Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, tushikamane na Muhammad ibn Abdullah Rasulullah alayhi salatu wassalam. Kwa uchache wa haya, tupeleke salamu kwa kila adui wa Imam Hussein, kwa kila adui wa kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu alisema mapema, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kitaendelea katika ulimwengu huu kusimamia haki na kuhakikisha kwamba ulimwengu utakombolewa kupitia Ali Baiti Rasulillah, watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma'a salawat.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wama alaina illa albalaghu almubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.